Watu wangu, Magret Nduta Macharia, ikiwa kesho hapa Kenya itakuwa Sunday, Vietnam itakuwa Monday. Na kesho ndio Margaret Macharia atanyongwa ama Nduta atapewa mili yake. Sijui kama mumeona hizo news, hiyo gazeti ya nini ya Vietnam, wamesema watapea Margaret Macharia Nduta mili ya mwisho 7:30, alafu anyongwe 8:30 saa ya huko Vietnam. Na kesho itakuwa Monday, hapa Kenya kesho itakuwa Sunday. Guys, kuwauliza tu, hakuna vile Mr. President anaweza piga tu simu ya kuappeal hiyo kunyongwa. Hakuna vile Alfred Mutua anaweza okoa Margaret Macharia Nduta. For those who don't know the story, allow me to explain a bit to you. Kuna huyu msichana anaitwa Margaret Macharia Nduta ambaye alitoka tu Kenya akapata agent, akatrust huyo agent, akampea documents zake, akamprocesia, akapata job. Job yake watu wanasema mara alikuwa anaenda Saudi Arabia, mara alikuwa anaenda Qatar. Lakini alijipata Vietnam. Alijipata aje? Wakati ambao documents zake zote zilikuwa processed, huyu agent wake ambaye anaitwa John alimpea bag, akamwambia apelekee employer wake. Lakini pia mimi nashindwa kama alipitia Jomo Kenyatta International Airport, akapitia Ethiopia International Airport, akapitia Ahmad International Airport. Does it mean hizo nini zote hazikusense kama amebeba dawa za mihadarati, dawa za kulevya? Mimi kile kitu yenye nitasema hizo airport zote zinafaa kuwa ndani saa hii. They are supposed to be responsible. Juu kama alipitisha hapo akaenda kushikiwa huko Vietnam. Yaani huyu agent hakuna mtu mwenye anajua ni ako wapi na ako wapi na tunaweza mpata aje. Juu Margaret Nduta, she's very innocent at some point because she was given a bag by the agent na hakuwa anajua kama iko na mihadarati ndani. Wakati ambao alifika huko Vietnam after kushikiwa hapo kwa hiyo airport, ile inaitangwa sentenced, life sentenced, yani unafungwa mpaka ile siku utakufa. But unfortunately, hao watu mpaka familia yake ilimtafuta, ikamtafuta, ikamtafuta, wakasema ashakufa juu hana ashiki simu afanyi nini. Na vile akitoka Kenya aliwaambia, haki nimepata kazi sasa nitafurahia haki, bye bye, mpaka aliwaaga. Lakini wakati alifika pale unfortunately akawekwa ndani. Akaambiwa atakaa hapo mpaka ile siku atakufa. So sijui imekuwa aje, amemaliza tu 1 year. Familia ilikuwa inasema alishakufa. So ndio sasa Mkenya alienda akamuona, akampiga picha, akamuelezea vile kulienda. Ndio sasa ikasemekana atafanya kunyongwa. Juu according to hizo manini za huko Vietnam, I think ni Arab country bado. Sorry, it is in Asian continent if I'm not wrong. After sasa kureleasiwa kutoka kwa life sentence, ikasemekana auliwe. Saa hii as we speak right now, atauliwa kesho. Imagine sisi tunaona tu kwa news, kwa gazeti, ati Mkenya wetu anauliwa Vietnam. Kwa nini? Ati alikuwa amebeba mihadarati. Jesus of Nazareth. Na watu wao walikuwa wanafikiria ashakufa kitambo. Kidogo kidogo Tunapewa 7 days. Kidogo kidogo tukinini hapa na pale, 7 days zinaisha. Saa hii amebakisha 24 hours. Guys, si ndio nawauliza, hakuna vile tunaweza fikia Mr. President. Hakuna vile tunaweza, nimesikia tukifikia Mr. President ni kupiga tu simu huko, alafu ata nini? Yani ana call, like our president is supposed to call an appeal a call. Alafu msichana wetu atakuja Kenya, afungiwe hapa Kenya, or else Mr. Alfred Mutua aangalie vile msichana wetu atakuja Kenya. Ama juu saa hii guys, news wame release tena news, wanasema atapewa meal yake ya last meal 7:30, ndio sasa aende anyongwe 8:30. Wallahi anakufa kwa sababu ya makosa ya mtu. And I know prayer can change everything. Tukiomba Mungu anasikia. Tukiomba Mungu anasikia. Tukiomba Mungu anasikia maombi yetu.
Kwa maombi, haya yote yatapita. Tukisimama kwa maombi, itajulikana wewe ni Mungu.
Tukisimama kwa maombi, hayo yote yatapita. Tukisimama kwa maombi.
Tukisimama kwa maombi, haya yote yatapita. Tukisimama kwa maombi, itajulikana we ni Mungu.
Tukisimama kwa maombi, hayo yote yatapita. Tukisimama kwa maombi, itajulikana wewe ni Mungu. Mtuliza bahari. So guys, ndio maana nawaambia, tell a friend to tell a friend there is our Kenyan who is suffering in Vietnam and they are about to hang her. So kila mtu atamke jambo kuhusu Margaret Nduta Macharia na kila kitu itakuwa sawa. Aki amebakisha I think ni 12 hours ama ni 24 hours, but Mungu anatendanga miujiza. Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Danieli alipokuwa ametupwa pale kwenye tundu ama kwenye den of lion, aliomba na Mungu akasikia kilio chake. Hakuna hata simba ilimguza na zote zilikuwa na njaa. In fact, they were roaring. Wakati ambao vipofu walikuwa wamekaa pale kando kando ya barabara na wakasikia Yesu anapita, waliita Yesu, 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 kuja utuponye. Na Yesu alipokaribia akawauliza, mnataka niwafanyie aje? Na akawaambia, we want our sight back. Na Yesu akawashika kwenye macho yao na wakaulizwa wanaona nini? Wakasema wanaona. Kwa imani walipona. Angalia ile habari ya ule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Kwa imani alipona. Aliposikia Yesu anapita, alienda pale akasema, sitatumana, nitajipeleka mimi mwenyewe, nitashika upindo wa vazi la Yesu na damu yangu itakauka. And that is definitely what really happened to her. Najua kwa imani maombi yetu yanajibiwa. Tukisimama kwa imani maombi yetu yanajibiwa. Tukimwita Yesu atatufungulia milango. Ni kwa maana Biblia inatuambia, ukiangalia in the book of Matthew, is it in, no, not really Matthew, Mark. And when is it Mark 24? If I'm not wrong, inasema, and when you call, I the Lord, I will answer your prayers. Ukiangalia pale kwenye Matthew, tunaambiwa tena ya kwamba when you knock the door, I the Lord, I will open for you.
Ukiniitisha mkate sitakupa mawe, ila nitakupea mkate. Ni pale Matthew inatuelezea vizuri. Mungu anakuanga na sababu zake. Tuombee sana Nduta. This is the high time tunapaswa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu tuanguke tukimlilia. Let everyone talk, let everyone say something about Nduta. Na najua tutashinda. Hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba. Wana wa huko Vietnam wanaweza kuwa wameweka tick, watamnyonga, lakini Mungu aweke cross, hawatamnyonga. Kwa Yesu yote yanawezekana. Mungu wetu sio kama binadamu asikose kusikia kilio chetu. Hana kipendeleo, anasikia maombi. Anasema tumuite na ataitika. Nduta, wherever you are, I know God is going to make a miracle for you. They will not hang you. You will come in your country because I know you are suffering because of someone else somewhere. But what I know, utashinda. Hayo najua ni majaribu tu. Kila mtu aende aombee Magret Nduta. Sitaki kuongea sana. For the sake of the family, endeleeni tu na kuomba. Bye bye guys.